Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa sasa tutaendelea na somo la hisabati darasa la tano na tutaendelea na mada yetu ambayo inahusiana na vipimo vya metric, na kwa leo tutaangalia kuhusiana na vipimo vya uzani. Katika vipimo vya uzani hapa tutaangalia uhusiano uliopo kati ya hivyo vipimo vya uzani na tutaangalia kubadili vipimo vya uzani, tutaangalia pia kutoa vipimo vya uzani na tutaangalia pia katika somo la leo tutaangalia pia vipimo vya ujazo, tutaangalia namna ya kubadili vipimo vya ujazo na tutaangalia namna ya kujumlisha vipimo vya ujazo. Sasa tuanze na hiyo vipimo vya uzani. Vitu vyenye uzito, yaani uzani, hupimwa kwa kutumia vipimo vya tani, kilogram, hectogram, decagram, gram, decigram, centigram na milligram. Sasa tuangalie uhusiano uliopo kati ya hivyo vipimo vya uzani. Uhusiano wa vipimo vya uzani. Vipimo vya uzani kama nilivyokuwa nimeshasema kwamba tuna kilogram, hectogram, decagram, decigram, centigram na milligram. Sasa hivi vipimo hivi namna vinavyohusiana unaweza ukavipanga kama tulivyokuwa tunapanga kwenye vipimo vya urefu. Vinataka kufanana lakini havifanani majina. Majina yanaelekea lakini hayafanani. Kule tulikuwa tunatumia neno kilomita, hektometa, desimita, vipimo vyote vilikuwa vinaishia na meta, vilikuwa vina neno meta. Sasa huku vipimo vyote vitakuwa vina neno gram. Kwa maana kwamba tunaangalia gram, gram inasimama kama meta yani. Kama tulivyokuwa tunatumia meta kwenye vipimo vya urefu. Sasa hapa tutatumia neno gram. Kwa hiyo tunaanza na kilogram, tunakuja hectogram, tunakuja decagram, tunakuja gram, tunakuja decigram na tunakuja centigram pamoja na milligram. Sasa hapa kanuni nataka kufanana ile ya kofia huuzwa dukani mwa Daudi senti mia mia, lakini sio hiyo, lakini inaweza ikatusaidia. Kwa mfano hapa tukisema neno kofia, kofia maana yake ni kilogram, huuzwa hectogram, dukani ni d, decagram. Sasa mwa ndo itasimama kama gram. Kumbuka kule tulikuwa tunatumia mita, sasa hapa tutatumia gram. Kwa hiyo hapa tutatumia neno gram badala ya mwa. Daudi decigram, centigram, senti mia mia, alafu mia mia maana yake milligram. Kwa hiyo utaiandika namna hiyo. Kwa hiyo ukiandika kwamba 1 0 0 0 0 0, kwa maana kwamba
Kilogramu 1.
na hectogram 10 na ni sawa sawa na decagram 100 na ni sawa sawa na gram 1000 na ni sawa sawa na decigram 10,000 na ni sawa sawa na centigram 100,000 na ni sawa sawa na milligram 1,000,000. Tukija kwa hectogram, hectogram maana yake hectogram moja ni sawa na decagram 10 na ni sawa sawa na gram 100 na ni sawa sawa na kilo decigram 1000 na ni sawa sawa na centigram 10,000 na ni sawa sawa na milligram 100,000. Tukija kwa upande wa decigram, hapo unaandika maana yake moja, alafu hizo zingine unaandika sifuri sifuri. Maana yake itakuwa ni kwamba decagram moja ni sawa sawa na gram 10 na ni sawa sawa na decigram 100 na ni sawa sawa na centigram 1000 na ni sawa sawa na milligram 10,000. Tukija kwa hapa gram, maana yake hapo unaweza kuandika moja, maana yake gram moja ni sawa sawa na decigram 10 na ni sawa sawa na centigram 100 na ni sawa sawa na milligram 1000. Tukija hapa kwenye decigram unaweza kuandika moja alafu nyingine ukaweka sifuri sifuri. Maana yake itakuwa ni kwamba decigram moja ni sawa sawa na centigram 10 na ni sawa na miligramu 1000.
100 na sentigramu 1 ni sawasawa na miligramu 10.
Hiyo kuhusiana na uhusiano uliopo kati ya vipimo vya uzani ni kama hivyo nilivyoelezea. Sasa twende kwenye namna ya kubadili vipimo vya uzani. Namna ya kubadili vipimo vya uzani. Hapa mfano umepewa swali ambalo nasema kwamba badili kilogramu 5 kuwa gramu. Badili kilogramu 5 kuwa gramu. Hapa tumepewa kilogramu 5 na gram. Tumepewa kilogramu na gram. Sasa unaangalia uhusiano uliopo kati ya kilogramu na gram. Ukiangalia kwa kutumia hiyo kofia uzwa dukani mwa Daudi, maana yake kilogramu 1 ni sawa sawa na gramu ngapi? Kilogramu 1 ni sawa sawa na gramu 1000. Sawa na gramu 1000. Je, hiyo tano tuliyopewa kilogramu moja tano, je, ni sawa na gramu ngapi? Unafanya cross multiply. Ukifanya cross multiply hapa itakuwa ni kilogramu 5 times gramu 1000 ugawanye kwa hii kilogramu ambayo ina nyenzake, hii kilogramu 1. Haya, kilogramu na kilogramu zinakwisha, inakuja 5 mara 1000 inakuja gramu 5000. Kwa hapa ni sawa na gramu 5000. Kwa hiyo kilogramu 5 ni sawa na gramu 5000. Tumekuja swali jingine hapa ambalo nasema kwamba badili tani 8.5, badili tani 8.5 kuwa kilogramu. Tani katika uhusiano wa hiyo tulikuwa tujaitaja, lakini tani moja huwa ni sawa sawa, uhusiano uliopo kati ya tani na kilogramu kwamba tani moja huwa ni sawa sawa na kilogramu 1000. Na tani moja huwa ni sawa sawa na kilogramu 1000. Sasa hapa tumepewa tani 8.5. Je, ni sawa sawa na kilogramu ngapi? Hapo ukifanya cross multiply itakuwa hivi. Itakuwa ni tani moja mara kilogramu, I mean itakuwa ni namna hii hapa. Tukifanya cross multiply hapa itakuwa ni 8.5 uzidishe kwa tani 8.5 uzidishe kwa kilogramu 1000. Ukizidisha hapo alafu nagawanya kwa tani moja. Haya, hapa tukizidisha tani na tani hapa zinakwisha, alafu 8.5 mara 1000. Sasa hii 8.5 tuibadilishe. 8 mara 2 ni ngapi? Ni 16. Kujumlisha moja ni 17 ya 2 mara 1000. Hii hapa itakuwa ni moja, hapa itakuwa ni ngapi? Itakuwa ni 500. Ehe, ukichukua 500 ukazidisha 17 itakuja ngapi? Itakuja 8,500. Kwa hiyo hapa ni sawa sana na kilogramu 8,500. Kwa hiyo tani 8.5 ni sawa na kilogramu 8,500. Twende kipengele kingine ambacho kinahusiana na kujumlisha vipimo vya uzani. Tuangalie kujumlisha vipimo vya uzani. Hapa mfano umepewa swali ambalo nasema kwamba gramu 4 na miligramu gramu 4 na miligramu 225, kwamba ujumlishe gramu 4 na 270. Hapo ukijumlisha, kabla ya kujumlisha inatakiwa ujue uhusiano uliopo kati ya gramu na miligramu. Gramu na miligramu zinahusianaje? Iweze kujua kwamba gramu na miligramu zinahusianaje, unaweza kutumia ile kanuni ya kofia uzo dukani mwa Daudi, senti 100 100, ila kwenye hem mwa kwenye milimita kwenye mita unaweka gramu. Kwa hiyo ukitumia hiyo kanuni itakuwa hivi kwamba gramu na miligramu ni kwamba gramu moja ni sawa na miligramu 1000. Gramu moja sasa na miligramu 1000. Kwa hiyo hapo ndo nakuja kujumlisha. Ukijumlisha hapa ni itakuja 5, itakuja 9, itakuja 4. Inakuja maana yake 495. Unajiuliza, je, hii 495 hii inafika 1000? Haifiki. Kwa sababu ikifika 1000 ndio unaweza ukahamisha kwenye gramu. Haifiki. Kwa hiyo tunaandika jinsi ilivyo hapa. Tunaandika 495. Alafu tunajumlisha na hapa kawaida. 4 kujumlisha 4 inakuja ngapi? Inakuja 8. Kwa hiyo ni gramu 8 na miligramu 490 na miligramu 495. Tunakuja swali jingine hapa ambalo linasema kwamba tani 4, tumepewa tani 4 na kilogramu ngapi? Kilogramu 450, kwamba ujumlishe na tani 3 na kilogramu 450.
350.
Kilogramu zinahusiana kwamba tani moja ni sawa na kilogramu 1000. Kwa hiyo hapa tukijumlisha ikafika 1000 tunahamisha. Kwa hiyo tunaanza kujumlisha hapa sasa 450 ujumlisha 350. Hapa zitakuja 0, hapa itakuja 10. Unaenda na moja unaweka hapa zinakuwa 8. Kwa hapa je, hii 800 hii ni inafika tani? Hapana, haifiki tani kwa sababu haifiki 1000. Kwa hiyo tunaandika jinsi ilivyo hapa. Kwa hiyo unakuja hapa kwenye tani 4 kujumlisha 3 inakuja ngapi? Inakuja 7. Kwa hiyo hapa jawabu ni kwamba ni tani 7 na kilogramu 800. Na tunakuja swali jingine ambalo linasema kwamba tani 10 na kilogramu 470 ujumlishe na tani 17 na kilogramu 475. Ukijumlisha hapa itakuja hivi 470 kujumlisha 475 itakuja 5, itakuja 14. Enda moja hapa zinakuwa 5. 5 kujumlisha 4 inakuja 9, itakuja 945. Je, hii 945 je inafika tani? Hapana, haifiki tani. Kwa hiyo tunaandika jinsi ilivyo. Unakuja unajiuliza, unakuja hapa kwenye tani. Tani 10 kujumlisha 17 inakuja 27. Kwa hiyo hapo ni 27. Sasa tuingie kwenye kutoa vipimo vya uzani. Hapa mfano umepewa swali ambalo nasema kwamba tani 12 na kilogramu 740 utoe 6 na kilogramu 420. Sasa hapa ukitoa itakuwaje? Itakuwa hivi. Ukitoa hapa itakuwa 740 utoe 420 itakuja 0, itakuja 4 kutoa 2 inakuja 2, alafu 7 kutoa 4 inabaki 3, itakuja 320. Haya, ukichukua tani 12 utoe 6 inabaki ngapi? Inabaki 6. Haya, kwa hiyo hapa tuna tani 6 na kilogramu 320. Mfano mwingine hapa umepewa tani 6 kilogramu 200 na gramu 550, kwamba utoe tani 2 kilogramu 300 na gramu 750. Ukitoa hapa itakuja hivi. Ukichukua 550 kutoa 750 inakuja 800. Hapana, haiwezi katoa. Kwa hiyo hapa inatakiwa tujikopeshe kwenye kilogramu. Tukikopa kilogramu moja tukaileta hapa, hapa kwenye kilogramu itabaki 199. Na hapa itakuja 1550. Ukichukua 1550 ukatoa 750 itabaki 00 alafu 8 itabaki 800 hapa. Alafu hapa kwenye 199 ukitoa 300 inabaki 9, alafu inabaki hapa, huwezi ukatoa hapa, inatakiwa ujikopeshe kwenye tani. Ukijikopesha hapa kwenye tani moja ukaiweka hapa inakuja kama 1199, 1199. Ukitoa 300 Itabaki 9, itabaki 9, itabaki 11 utoe 3 inabaki 8. Kwa ni 899 hapa. Aha. Hapa kwenye tani tuko pamoja ikabaki 5. 5 kutoa 2 inabaki 5 kutoa 2 inabaki 3. Kwa hiyo jawabu hapa ni tani 3, kilogramu 899 na gramu 800 na gramu 800 ndio jibu. Sasa twende kwenye vipimo vya ujazo. Kipimo cha msingi cha ujazo ni lita. Lita moja ni sawa na mililita 1000. Sasa tuangalie kubadili vipimo vya ujazo. Kwa mfano hapa umepewa swali ambalo nasema kwamba kuna mililita ngapi katika lita 9? Kuna mililita ngapi katika lita 9? Kumbuka lita moja ni sawa na mililita 1000. Je, hiyo lita 9 hii, lita 9 ni sawa na mililita ngapi? Unafanya cross multiply hapa. Ukifanya cross multiply maana yake utachukua lita 9 mara mililita 1000. Alafu gawanya kwa lita moja. Ukigawanya hapa itakuwa ni hivi. Lita na lita zinakwisha, anabaki 9 mara 1000. Kwa hiyo inakuja mililita 9000. Kwa hiyo kunakuwa kuna, kwa hiyo hapa jibu tunasema kwamba kuna mililita 9000 katika lita 9. Je, kuna lita, je, lita 6.5 ni sawa na mililita ngapi? Je, lita 6.5 ni sawa na mililita ngapi? Swali namna hii unafanya namna hii. Unaangalia uhusiano uliopo kati ya mililita na lita ni nini? Lita moja maana yake ni sawa na mililita 1000. Je, kwa lita 6.5 ni sawa na mililita ngapi? Unafanya cross multiply hapa, maana yake unachukua hapa lita 6.5 uzidishe kwa mililita 1000 ugawanye kwa lita moja. Lita na lita zinakwisha, anabaki 6.5 uzidishe kwa 1000. Hii 6.5 ukibadilisha hapa inakuwa ngapi? Inakuwa 12, 13 ya 2, 13 ya 2 uzidishe kwa 1000, kwa mililita 1000. Uzidishe kwa mililita 1000 inakuja hapa ni moja, hapa inakuwa ngapi? Ni 500. 500 mara 13 inakuja 6000. Kwa hiyo
Inakuja 6500. Kwa hiyo lita 6.5 ni sawa na mililita 6500.
katika mililita 18,000 kuna lita ngapi? Katika mililita 18,000. Tunafanya kawaida. Hatua ya kwanza ni kuandika uhusiano uliopo kati ya vitu alivyotuuliza. Maana yake tunaandika uhusiano uliopo kati ya lita na mililita. Maana yake lita moja hapa ni sawa na mililita ngapi? Mililita 1000. Ndio uhusiano uliopo kati ya lita na mililita. Je, hiyo mililita aliyotupa mililita 18,000 ni sawa sana lita ngapi? Unafanya cross multiply. Kufanya cross multiply hapa maana yake ni mililita 18,000 uzidishe kwa lita moja, alafu ugawanye kwa mililita 1000. Ukigawanya hapa hizi sifuri hizi zinakwisha na mililita na mililita zinakwisha. Kwa hiyo itakuwa ni 18 mara lita moja, ambapo itakuja iwe lita 18. Kwa hiyo kuna lita 18 katika mililita 18,000. Sasa tuangalie kujumlisha vipimo vya ujazo.
Unapokuwa unajumlisha vipimo vya ujazo unafanya namna hii. Mfano umepewa swali hapa linasema kwamba lita 3 na mililita 600 ujumlishe na lita 4 na mililita 450. Hatua ya kwanza nitakiwa ujue uhusiano uliopo kati ya hivyo vipimo alivyokupa ambavyo unavyojumlisha. Unatakiwa ujue uhusiano uliopo kati ya lita na mililita. Uhusiano uliopo kati ya lita na mililita kwamba lita moja ni sawa na mililita 1000. Kwa hapo unajumlisha, ikifika 1000 unahamisha. Kwa hiyo itakuwa hivi ni 600 kujumlisha 450 itakuwa ni 0, itakuja 5, itakuja 10. Haya, je, hii inafika 1000? Ndio inafika 1000. Kwa hiyo tuna hamisha 1000 alafu tunabakiza hii inabaki. Tunabakiza 50 maana yake. Kwa sababu hapa ni 1050. Kwa hiyo tunahamisha 1000. 1000 tunakuja tunaweka hapa kwa 3. Lakini inakuja kama moja. Kwa sababu ni lita moja, 1000, mililita 1000. Inakuja kama moja tunaweka hapa zinakuwa 4. 4 kujumlisha 4 inakuja 8. Kwa hiyo jawabu hapa ni lita 8 na mililita 50. Swali jingine ni hili hapa, umepewa lita 6 na mililita 550 ujumlishe lita 3 na mililita 160. Hapo unajumlisha kawaida, lakini hatua ya kwanza kumbuka, inatakiwa ujue uhusiano uliopo. Lita moja ni sana mililita 1000, ndio uhusiano uliopo kati ya lita na mililita. Sasa kinachofuatia ni kujumlisha. Kwa hiyo unajumlisha kawaida, unachukua 550 kujumlisha 160 inakuja 0, inakuja 11, inakuja ngapi hapo? Ile 6 7, maana yake 710. Je, hii 710 hii inafika lita moja? Hapana, haifiki kwa sababu haifiki 1000. Kwa hiyo tunaandika jinsi ilivyo, tunaandika 710. Aha, na hapa kwa hiyo tunakuja tunajumlisha kawaida. 6 kujumlisha 3 inakuwa ngapi? Inakuja 9. Kwa hiyo jawabu hapa ni lita 9 na mililita 710. Hilo ndio jibu. Tunakuja sehemu nyingine ambayo ni kutoa vipimo vya ujazo. Kutoa vipimo vya ujazo. Hapo umepewa swali ambalo linasema kwamba lita 80 na mililita 370 utoe lita 45 na mililita 160. Ukitoa hapa itakuja namna hii. Itakuwa namna hii. Mililita 370 ukitoa mililita 160 itakuwa hivi, itakuwa ni 0, itakuwa ni 7, utoe 6 na baki ngapi? 1, itakuwa ni 2. Kwa hiyo ni 210 hapa. Alafu 80 utoe 45 inabaki 35. Ndio jibu. Tunakuja hili swali pia tumepewa lita 15 mililita 350 kwamba tutoe lita 10 na mililita 370. Kwa hiyo itakuwa hivi, 350 utoe 370 ni ngapi? 350 utoe 370. Hii 350 haiwezi kutoa 370. Kwa hiyo inatakiwa tujikopeshe hapa kwa lita. Tukikopa moja tukaiweka hapa inakuja kama 1000. Kwa hiyo itakuwa ni 1000 kujumlisha 350. Kwa hiyo itakuwa ni 1350. Utoe 370. Ukitoa hapa itabaki 980. Hapa kumbuka tulikopa moja ikabaki 14. Maana yake hapa itakuwa ni 14 utoe 10 inabaki ngapi? Inabaki 4. Kwa hiyo jawabu hapa ni lita 4 na mililita 980. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji, kwa leo tutaishia hapo na kuomba subscribe kwenye channel yetu hii ya FRANCADEMY ili kusudi uweze kuendelea kupata masomo mengine zaidi na zaidi. Asante sana kwa kutazama.